Taarifa mpya zinasema kwamba klabu ya Chelsea ya taifa la Uingereza imemnunua mchezaji ambaye aliibwa. Yaani unaweza ukasema kwamba ni mchezaji wa wizi. Si mwingine isipokuwa ni Fofana. Taarifa zinasema kwamba timu ya Abidjan City ya taifa la Ivory Coast wameiripoti timu ya Molde Football Club ya taifa la Norway katika shirikisho la soka duniani FIFA, wakidai kuwa mchezaji wao David Datro Fofana walimuiba kwa kushirikiana na mama wa mshambuliaji huyo. Abidjan wao wameiomba FIFA kusimamisha uhamisho wa Fofana kutoka katika klabu ya Molde kwenda katika klabu ya Chelsea hadi pale ambapo uamuzi utakapotolewa na mahakama ya soka kwa maana ya CAS, pale ambapo itapokuwa imeamua kesi hiyo. Klabu ya Abidjan wanasema kwamba Fofana mwenye umri wa miaka 20 kwa sasa alijiunga katika timu yao mwaka 2016 kwa idhini ya mama yake Datro Mahi Valerie, madai ambayo anayakanusha. Klabu hiyo ya Ivory Coast inasema kwamba klabu ya Molde walimuiba mchezaji huyo kutoka kwao kupitia uhamisho wa uongo kwa kushirikiana na mama mzazi wa mchezaji huyo na baadhi ya maafisa wa FA wa eneo hilo, jambo ambalo lilifungua njia kwa nyota huyo kujiunga na klabu hiyo ya Norway. Fofana, raia wa Ivory Coast, alijiunga na klabu ya Chelsea ya England katika wiki iliyopita kwa ada ya euro milioni 12 akitokea katika klabu ya Molde. Sasa hicho ndicho ambacho pia kimewakumba Chelsea kwa sasa. Tunasubiri kuona FIFA wao watasema nini kuhusiana na hiki, wataongea nini kuhusiana na hili. Je, watamwacha Fofana aendelee kuitumikia klabu yake mpya hiyo ya Chelsea ama atalazimika kusubiri? Siye, tunaendelea kufuatilia kwa karibu sana ili kujua ni kitu gani hasa ambacho kimeendelea.